Ongea na chombo cha habari hapa. Mechi imeisha salama. Eh bana, mimi naomba kumhoji. Naomba kumhoji. Iko ni. Eh bana, naitwa Frenki. Kwanza pole na matokeo. Pole sana na matokeo.
Asante sana.
Timu yenu mmekosea kitu gani? Masharti gani mliyakosea? Na ulivyohisi wewe timu yako kusajili wachezaji wa ovyo ovyo ndo chanzo cha wewe kufanya vibaya?
Sio wachezaji ovyo ovyo.
Shida ni nini?
Ni mchezo tu. Ni mchezo wa kimpira.
Mchezo?
Ni mchezo wa kimpira.
Je, haya sawa. Je, Yanga Africa anakupiga hapa Mkwakwani kwa mara ya pili, unajisikiaje wewe kama wewe?
Kwa mara ya pili. Najisikia vibaya, nitajirekebisha siku nyingine. Nitajirekebisha.
Kwa nini wewe unakodi mashabiki wa Azam, unakodisha mashabiki wa Coast, unakodisha mashabiki wa Simba? Unataka kuniambia wewe mashabiki wewe una?
Mashabiki tunao. Mashabiki tunao.
Shida iko wapi?
Shida hakuna, shida hakuna. Panapocheza Azam na Yanga lazima hao Coast ya wapi, lazima nani?
Unakiri kwamba Yanga amekuzidi kila sehemu?
Yanga wamenizidi kila sehemu.
Bana, kakiri huyu mwamba kwamba Yanga imemzidi kila sehemu.
Pole baba, pole.
Yanga umeisifia sehemu gani? Sehemu ya kiungo, ushambuliaji au goalkeeper?
Kote.
Kote.
Kote. Yanga wamekamilika.
Nani kocha yetu vipi umemsikia?
Da, wameniumiza. Kocha mzuri. Kocha kama anaendelea hivi.
Fei vipi? Fei. Njoo. Usilie. Fei nini?
Feitoto nimemuona, Feitoto amemdhibiti. Mudathir kamdhibiti sana Feitoto.
Fei toto kamzidi. Hii funguo yetu Aziz Ki unaizungumzia vipi?
I say, Aziz Ki uko vizuri.
Yuko vizuri.
Aziz Ki uko vizuri.
Hii ni mara ya pili akikufunga.
Na wasifia Yanga mko vizuri kwa mchezo mliocheza leo.
Na kuna mchezaji wenu Guta, yani striker wenu mnene kama Guta.
Ndio.
Unamzungumziaje yule striker?
Yule striker mzuri, hakupata mtu tu kumpasia, kumpa pasi.
Sabuni sopu ile ambayo inatusumbuaga sabuni ile.
Mzee, hebu ngoja nipite.
Waambie mashabiki wako jambo lolote ambalo linahusiana na timu yako ya Azam.
Mashabiki wangu, Azam imejipanga, tusubiri kwenye ligi.
Kweli.
Naamini kwenye ligi.
Una
Hapa nishashindwa.
hapo shashindwa.
Kimataifa pia tuko vizuri. Tuko vizuri, tumezidiwa tu kimchezo.
Hapo umeandika Feitoto. Hapo umeandika Feitoto. Je, leo amecheza vizuri au ni mpira umemkataa tu?
Mpira umemkataa. Yaani bado alikaa sana nje.
Hakuna mtoto mkubwa. Kuna msemo,
Sawa, sawa. Sawa.
hakuna mtoto mkubwa, hakuna mtoto mkubwa kuliko baba yake. Ni kweli?
Sawa, sawa.
Ni kweli?
Msamaha, omba msamaha. Mzee, mbona niuliza maswali kama vile jihadi sasa?
Ah, bwana wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu.
Tulia, sawa.
Wewe ndugu yangu.
Mdogo halali na hela.
Swali la kizushi. Swali la mwisho la hili, unaionaje Yanga kwenye mashindano ya kimataifa na ligi kwa ujumla? Unaionaje Yanga?
Mimi kwa sasa hivi kuangalia Yanga jinsi ninavyoiona itaenda pazuri endapo akifanya vizuri, endapo akicheza mpira wa leo vizuri.
Okay.
Kama mpira wa leo wamecheza vizuri, wakiendeleza hivi hivi watapata ushindi kila mechi.
Na swali la mwisho kabisa kwako wewe.
Ndio.
Hivi mechi timu yenu nyinyi mlienda kufanya ziara wapi mpaka mnakuja kucheza na Yanga?
Mzee,
Wewe nijibu tu bana. Mlienda wapi? Ni Uturuki au ni wapi?
Tunisia tumeenda, ndio.
Tunisia. Yanga wao walienda wapi? Yanga walienda wapi?
Yanga hajaenda popote.
Hajaenda popote. Mshauri kocha wa Yanga chochote.
Kocha Yanga ajitahidi tu.
Yule Max unamuonaje?
Mzee.
Mwambie mtoto mdogo halali na hela.
Bana, nilikuwa na muoji shabiki wa Azam nikiwa kama mwanaripoti wako Frank Yanga. Nimemaliza show hii.
Mtoto mdogo halali na hela.
Bana, mtoto mdogo halali na hela.
Mtoto mdogo halali na hela.
Bana, asanteni sana.
Ya kwake ni nepi.